Naomba tusimame. Tutashukuru Mungu kwa ajili ya kuanza. Nitapenda kuwashirikisha maneno machache alafu tutakuwa na muda wa kuomba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu, tunakushukuru sana Mungu wetu mwema kwa kutupa neema ya kuwepo nyumbani mwako leo. Asante kwa ajili ya uzima tulio nao. Asante kwa ajili ya tumaini tulilo nalo. Asante kwa ajili ya ujasiri tulio nao ndani yako. Asante kwa ajili ya ahadi ambazo umetupa, na asante kwa ajili ya prophecy unazotupa kila mara kutukumbusha ya kwamba upo pamoja nasi, kutukumbusha ya kwamba wewe ni Mungu ambaye upo ukiona yote ambayo tunayafanya. Umesema tusitikisike, umesema tusitikisike. Kwa jina la Yesu tunakushukuru sana kwa sababu tunatiwa nguvu unaposema nasi, tunatiwa nguvu ya kusonga mbele. Hatukujichagua kukutumikia Mtakatifu, wala hatukulazimisha kukutumikia Jehova. Kwa wakati wako uliyafanya haya, na asante kwa sababu ulisema ya kwamba kazi yako hapa itafanyika katika jina la Yesu Kristo. Leo tumekutana tena Mtakatifu, katika jina la Yesu. Sema nasi Roho Mtakatifu, tuguse mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo, tusaidie tuendelee kuelewa wito uliotuitia katika jina la Yesu Kristo.
Takase kwa jina la Yesu, hatusafiri kwa jina la Yesu, hatuendi Lusaka kwa jina la Yesu, hatuvute karibu na wewe kwa jina la Yesu.
Tusaidie kuelewa ya kwamba Jehova iko kazi mbele yetu Mtakatifu, na wako wengi waipingao katika jina la Yesu Kristo. Hata mapepo yanajua ya kwamba uko moto.
Robobokorianderebokorabasakaya rekoriabokoramasandoroskarabokorema rabosakayanderebokorena shondoroboriakandedebosokorobo rabakandedebosakayandorobokoriakandedebosha yekorobosekandedebokoriamandedeboserebonderebashanda ya babosha.
Asante Bwana kwa sababu wewe umekuwa unatenda makubwa na unaendelea kutenda hata sasa na utatenda Mtakatifu. Libarikiwe jina lako katika jina la Yesu Kristo. Sema nasi leo Mtakatifu kwa utukufu wako. Ni kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kukushukuru. And everybody say amen.
Oh, Rakasaya, amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to Jesus.
Asante Yesu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. You may be seated.
Amen.
You may be seated.
Worship.
I want to quickly share the word of God just for encouragement before we pray.
Hallelujah.
Nataka haraka haraka niweze kuwashirikisha maneno ya Mungu kabla hatuja ingia kwenye kipindi cha maombi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka kusema kidogo kichwa cha habari ambacho nakitumia ni persecuted to be promoted. Niseme tena, persecuted to be promoted. Kuteswa kwa ajili ya kuinuliwa. Haleluya. Nimesema haleluya.
Amen.
Kuteswa kwa ajili ya kuinuliwa. Persecuted to be promoted. Tutasoma maandiko, tuna mistari kadhaa ya kusoma. Sidhani kama nitaweza kusoma mistari yote, lakini nitakutajia tu uweze kuiandika kwa ajili ya reference baadaye, kwa ajili ya kujisomea mwenyewe. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 30. Mark chapter 10 verse 29 to verse 30. Matthew Gospel chapter 5 verse 1 to 10. I'm going to repeat again. Mark 10, 29 to 30. Matthew chapter 5, verse 1 to verse number 10. 2 Corinthians chapter 12, verse 10. 2 Corinthians chapter 12, verse number 10. Romans chapter 8, verse 35. Romans chapter 8, verse 35. Romans chapter 8, verse 35. And then the same book of Romans, chapter 12, verse 14. Romans 8:35 and Romans 12:14. And then 2 Timothy, Timotheo wa pili, sura ya 3, mstari wa 12. 2 Timothy chapter number 3, verse number 12. 2 Timothy 3:12. And then the book of Psalm, chapter 31, verse 15. Psalm 31, verse number 15. And then the last verse will be the book of Acts. The book of Acts, chapter 22, verse number 7. The book of Acts, chapter number 22, verse number 7. I'm going to quickly repeat again. Mark 10, verse 29 to 30. Kitabu cha Marko sura ya 10, Mstari wa 29 mpaka 30. Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Matthew 5 verse 1 to 10. And then 2 Corinthians, Wakorinto wa pili, chapter 12 verse 10, sura ya 12 mstari wa 10. Halafu Romans, Warumi, kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 35, Romans 8:35. Halafu tena kitabu hicho cha Warumi sura ya 12 mstari wa 14. The same book of Romans chapter 12 verse number 14. And then 2 Timothy, Timotheo wa pili, 2 Timothy chapter 3 verse 12. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 12. Halafu Psalm, kitabu cha Zaburi sura ya 31, sura ya 31, chapter 31, Psalm 31 verse 15. Zaburi sura ya 31 mstari wa 15. Halafu kitabu cha mwisho ni kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts, the book of Acts, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. I don't think and I don't believe I'll be able to go through all the verses, but I will touch those that are key verses.
Amen.
Nitagusia tu mistari ambayo ni ya muhimu zaidi kwa ajili ya muda, lakini labda Bwana atanisaidia kuweza kuisoma mingi ya mistari hii. Kitabu cha Marko sura ya 10 mstari wa 29 na 30. Tutaanza na kitabu hicho, Mark chapter 10 verse 29 to verse number 30. Mark chapter 10. Amen. Kuanzia mstari wa 29. Kama umefika pale sema amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapa Yesu anazungumza. Amen.
Amen.
Napenda sana Yesu akiwa anazungumza.
Mm.
Anakupa ahadi ambayo haina chenga chenga.
Mm.
Amen.
Amen.
Verse number 29. So Jesus answered and said, assuredly, my goodness, assuredly, I say to you, there is no one who has left house or brothers or sisters or father or mother or wife or children or lands for my sake and the gospel's sake, who shall not receive a hundredfold now in this time houses and brothers and sisters and mothers and children and lands with persecutions, and in the age to come eternal life. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Haya ni maneno Yesu anayazungumza. Amen. Kuna ambaye ana Biblia ya Kiswahili.
Na kwenye simu.
Biblia ya Kiswahili. Tungesema na Kiswahili tukakisikia kinasemaje? Tukisoma na Kiswahili pia kinasemaje? Ningetaka sana Pastor Nnunu aweze kunisaidia kufocus kwenye hili, niweze kumtumia jioni ya leo ninaposema haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atanisaidia kutafuta Kiswahili baadaye. Ni rahisi kumtumia mama hapa.
Amen.
Yesu anazungumza kwamba kuna reward.
Mm.
Amen. Kiswahili tutasema nini reward? Kama tuzo, si ndio?
Mm.
Kama zawadi.
Mm.
Kwamba iko zawadi. Kwa hiyo utanisaidia Kiswahili, Marko sura ya 10 mstari wa 29 mpaka 30.
Tayari ninayo.
Umepata?
Mm.
Very good. Hebu soma.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu
Ndio. Ndio. Ha? Hakuna aliacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba.
waume au ndugu wake au mama au baba au watoto au mashamba kwa ajili yangu na kwa ajili ya Injili,
Ehe. Ndio. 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 Aha.
ila atapewa mara 100 sasa wakati huu.
Aha. Mpaka hapo kwanza.
Kwamba chochote ambacho tunakiacha, kwa sababu amesema mbili, kwanza kwa ajili yake, si ndio?
Mm.
Au kwa ajili ya Injili. Umeona pale,
Mm.
kuacha kwa ajili yake au kwa ajili ya Injili.
Mm.
Kuna pale ambapo hujaingia sana kuitangaza Injili, lakini umeamua tu kumfuata Yesu, tayari unaanza kupoteza vitu, unapoteza vitu, unapoteza wote ambao kinyume na wewe, kwa sababu umeamua kumfuata Yesu.
Mm.
Na hata katika kumfuata Yesu kuna levels,
Mm.
kuna viwango. Kuna ile tu kuokoka, lakini bado umeconnect na watu, bado uko na wale watu na washikaji zako, mnaelewa?
Mm.
Mnaelewa mpaka pale? Alafu kuna kule kuzama zaidi ndani ya Mungu kiasi ambacho hata unaoruhusu kukaa nao wewe mwenyewe unakuwa mwangalifu, kwa sababu kuna kiwango fulani cha kumfuata Mungu kikikolea kikabana vizuri, kuna watu ambao huwezi kuwa okay nao, kuna watu ambao huwezi kukaa muda mrefu nao, wanazungumza ambavyo havizungumzi ndani yako, wanawaza usiowaza wewe, wanatamani usiotamani wewe.
Mm.
Wakati wewe unatamani kukaa kwenye Biblia na kuomba, wao wanatamani kukaa kwenye simu na kuongea. Wakati wao wanatamani kwenda kwenye movie na kwenda kwenye party na kutembeleana, wao unatamani kuwa kwenye magoti. Na wakati mwingine katika kumfuata Mungu huko ndipo unagundua hata huduma yako ni nini. Na kuna wengine utakapoigundua huduma yako, kuna huduma zingine ni huduma ambayo imebananishwa, is attached to prayer, is attached to holiness.
Ni hatari.
Ukiitwa kuwa kama nabii, ukiitwa kuwa kama nabii, huduma yako imekamatanishwa na kuomba, imekamatanishwa na utakatifu.
Mm.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ni vile tu hatuna muda. Kwa hiyo kwanza tu hapo kupoteza vitu kwa ajili ya Kristo peke yake. Levels zita determine unavyovipoteza. Levels katika uokovu. Level ya kwanza kabisa, huwezi kupoteza vingi sana, lakini utavipoteza kadhaa. Hautapoteza marafiki wengi, lakini utapoteza marafiki kadhaa. Ukishapata ule uokovu, ndani ya uokovu kunakuwa na levels, kuna kukua sasa kiroho. Kuna vitu ambavyo ulipookoka ulikuwa unaweza kuvumilia, unavyozidi kuzama ndani ya Mungu, as you continue to dip yourself in God, to get to know God and know more of God, unajikuta mwenyewe tena kuna vitu vingine inabidi uachane navyo.
Ni kweli.
Kuna watu inabidi uachane nao. Unapoanza hapo unaanza kupoteza zaidi. Bwana asifiwe. Kuna offers ulikuwa unapewa, lakini kwa sababu ya kuokoka hauwapendezeshi waliokupa ofa, hawakufurahii waliokupa ofa, unanielewa eh? Hawakufurahii tena. Kwa hiyo wataanza kukata ile misaada. Haleluya. Wataanza kukata hizo favor. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo na inafika mahali sasa inabidi uanze na kuihubiri injili kwa namna yote ile. Injili ihubiriwe kwa namna yoyote ile. Yawezekana unataka kusafiri, yawezekana unataka tu kuongea na watu. Ukiingia tena kwenye hiyo level ya kuacha vitu au kuacha nyumbani mwako kwa sababu unataka kwenda kufanya kazi mahali, kuna watu wamepoteza vitu kwa sababu ilibidi apeleke injili mbali, aipeleke injili mahali fulani.
Ni kweli.
Anaporudi anakuta amepoteza vitu fulani.
Mm.
Mwingine amepoteza mtoto, mwingine amewapoteza wazazi kwa namna yote ile.
Mm. Mm. Jesus.
Lakini Bwana anasema ukipoteza kitu chochote kwa ajili yangu mimi au kwa ajili ya injili, kwanza hapa hapa duniani utapata tena, masema mara 100 korabasa ramadadabo, yani utapata kwanza hapa hapa.
Yes, God. Yes, God. Hallelujah. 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 Hallelujah.
What a promise, what a reward.
Hallelujah.
Yani hakuna ahadi inayotia moyo kama hii. Bwana asifiwe sana.
Yes, God.
Hata kama tunaweza tukapitia magumu katika kumfuata Yesu kama anavyosema Yesu mwenyewe, hata kama tunaweza kupitia magumu katika kuifuata au kuichapa hii injili, unasema vitu watu hawapendi kusikia. Hauhitaji kwenda mbali, unahubiri tu kutoka madhabahu hii, unasema vitu watu wengine hawapendi kusikia, unaanza kuona wanakuchomoka.
Unakuwa radhi kupoteza watu uliowapenda sana, kwa sababu lazima hii kitu ihubiriwe kama ilivyo. Bwana asifiwe sana.
Kabisa.
Haleluya.
Amen.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Nimesema haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Yesu anatuahidi kitu kikubwa sana kwamba tunavyovipoteza tutavipata. Si lazima upate kile kile ulichokipoteza. Unaweza ukampoteza mtu ambaye hakupenda uihubiri injili ya kweli, anapenda uhubiri injili ambayo anapenda yeye aisikie, anapenda yeye aisikie. Unaweza ukampoteza huyo ukampata mwingine hata zaidi ya huyo ambaye anapenda kusikia hicho kitu unachokisema. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo nikutie moyo na nijitie moyo mimi kwamba zipo ahadi Bwana ametuahidia za kuweza kuvipata vitu vyote tunavyovipoteza kwa ajili yake au kwa ajili ya Injili.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukiweza kuwa unafungua mdomo wako nitafurahi sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Mathayo sura ya 5 mstari wa kwanza mpaka wa 10, tunaweza tukasoma mstari wa 10 peke yake. Mathayo sura ya 5, Mathayo sura ya 5 mstari ule wa 10. Nataka niende haraka kidogo, kwa hiyo tutaruka, tutasoma mstari wa 10.
Nitasoma katika jina la Bwana.
Amen.
Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao.
Ndio. Amen. Nisome kwa Kiingereza.
Blessed are they which are persecuted for the righteousness' sake, for theirs is the kingdom of heaven.
Kwa hiyo pia unajua kuachwa na watu is almost as being persecuted.
Is a form of persecuted.
Is a form of persecution. Especially unapoachwa na watu uliowapenda sana. It's disturbing. It is disturbing. Inasumbua sana. It persecutes you in one or another. Inakusumbua, inakutesa. Lakini unaachwa kwa ajili ya Yesu au Injili. Tumejifunza hivyo kutoka kitabu cha Marko sura ya 10, si ndio? Lakini hapa anasema kwamba blessed are those who are persecuted for righteousness. Kwa hiyo pia kuna mateso tunayapata au tutayapata kwa ajili ya righteousness. Righteousness is the same as holiness. Huu ni usafi au utakatifu wa ndani. Tukifikia mahali ambapo tukaweza kudive au tukaweza kukamata righteousness na holiness ambayo Bwana anaitaka ndani yetu, it is promised will be persecuted. Na kwa sababu ya muda hatutapita kuangalia every persecution that unaweza ukaipata kwa ajili tu ya kung'ang'ania righteousness. Lakini moja ya mateso unaweza kuyapata kwa ajili ya righteousness ni pale ambapo huwezi kusupport vitu ambavyo watu wanataka kusupport. Hakuna kitu kinasumbua. Jamani, mnanisikia? Hakuna kitu kinasumbua ukikataa kusupport kitu fulani ambacho hakikai sawa, halafu ni cha ndugu yako, ni cha baba yako, cha mama yako, cha dada yako, cha rafiki yako. Hivyo mnanielewa jamani?
Ndiyo, Pastor.
Jamani, inasumbua. Na utakapokataa kusapoti, tegemea moto. Haleluya!
Haleluya.
Tegemea moto, kwa sababu huyo utakayemfanyia hivyo kwa ajili ya utakatifu, kwa ajili ya Kristo ukamfanyia hivyo, kama hayupo pale katika level ulioko wewe, lazima naye atatafuta namna kutumia ujumbe. Si unajua asili yetu wanadamu?
Mm.
Si unajua asili yetu wanadamu?
Mm.
Ndiyo.
Lazima na yeye akutumie ujumbe, na ujumbe atakaotaka kutumia ni ujumbe kukuonesha kwamba wewe bila wewe anaweza aka move on.
Mm. Mm.
Na kama akisikia ameweza kukuumiza au imekupiga, ndio furaha yake ilipo.
Mm.
Tuko pamoja? Kwa hiyo kuna persecution inakuja kupitia righteousness ambayo tunataka.
Mm.
Mungu atusaidie sana.
Amen.
Na pale inapofikia persecution kwa ajili ya righteousness, hata idadi ya watu Wanaokubali persecution ya namna hiyo inapungua.
It's true. It's true. It's true, Pastor.
Ndio maana huwezi kusema Wakristo wote wako sawa sawa.
They're not.
Wakristo hawako sawa sawa, wako kwenye level tofauti. Kuna watu ambao wamechanjwa kuifia Injili na kuna watu ambao likipigwa moja tu yuko kwenye wokovu, likapigwa moja tu anaacha wokovu,
Ni kweli, Pastor Donis. Shoba, eba. Ndiyo, ni kweli. Ni kweli, Pastor.
anaacha wokovu, anasema nitarudi baadaye, lazima kwanza nipate hiki, lazima kwanza nipate kile.
Pastor Donis, uongeze. Samahani.
Haleluya, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe sana, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Halo, halo mama, Bwana asifiwe. Yes. Amen.
Kwa lazima tuelewe ya kwamba ni muhimu sana, ni muhimu sana tujue kwamba levels za persecution zinatofautiana, na Ukristo unapofika kwenye righteousness, idadi ya Wakristo inapungua mtu anapokuwa willing kuwa persecuted kwa ajili ya righteousness.
Amen, Bwana asifiwe dada.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haya, hebu tuangalie mstari wa 10, Second Corinthians, wa Korinto wa pili sura ya 12 mstari wa 10. Second Corinthians chapter number 12 verse 10. Ukifika pale uniambie. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Second Corinthians chapter 12. Second Corinthians chapter 12 verse number 10. Naweza nikasoma kama haujapata. Kuna aliyepata?
Amen.
Hebu soma Sister Gladys, Elder Gladys.
Tasoma katika jina la Yesu.
Aha.
That is why, for Christ's sake, I delight in the weaknesses, insult, in hardship, in persecution, in difficulties.
Aha. Aha. Aha.
For when I am weak, then I am strong.
Ndiyo. Ndiyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mstari huo wa 10 unazungumza maneno makubwa sana. Anasema therefore, translation nilionayo anasema therefore I take pleasure in infirmities, in reproaches, in needs, in persecutions, in distresses, for Christ's sake. Hallelujah.
Amen.
Kwamba kwa ajili ya Kristo, amen, amen, kwa ajili ya Kristo ninayakubali au ninafurahia kuwa kwenye mateso ya namna hii.
Amen. Amen.
Ngoja nisome hii version nyingine, nafikiri ndio ameisoma Elder Gladys. Anasema that is why for Christ's sake I delight in weaknesses, in insults, in hardships. Notice anasema hardships. Hallelujah. Hallelujah. Anasema hardships.
Hallelujah.
It means kuna magumu zaidi ya moja. Kuna magumu mengi, na kwa sababu haweki orodha ya magumu ya aina ngapi, maanake kuna aina nyingi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Lakini Paulo anawaandikia Wakorinto, anasema anafurahia kuwa katika mateso ya namna hii au masumbufu ya namna hii kwa ajili ya Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa listen to me. Huwezi kufurahia magumu, huwezi kufurahia mateso, huwezi kufurahia masumbufu kama hujajaa Roho Mtakatifu. Huwezi kufurahia mateso ya namna hii kama hujajazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu ni Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuyakubali yale ambayo mwili hauwezi kuyakubali. Ni Roho Mtakatifu anayetuwezesha kuyakubali yale ambayo mwili na akili haviwezi kuyakubali. Haiwezekani. Mengine ni machungu sana.
Peter, unakumbuka Peter, kifo cha Peter. Peter alikufa kwa kuuawa, kwa kusulubishwa. Nakumbuka?
Ndiyo.
Na Peter alikufa kwa kusulubishwa, kichwa chini, miguu juu. Ngoja sikilizeni watu wa Mungu. Kifo cha kufa baada ya kuteswa sana ni kifo kinasumbua sana.
Kweli kabisa.
Kifo cha kufa ghafla, kifo cha kupigwa risasi, hiyo ni vifo ambavyo kila mtu anaweza akateki, kila mtu anaweza akakipitia bila shida.
Ni kweli.
Lakini kifo unateswa kidogo kidogo, unateswa, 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 mateso ndio yanakuua. Hii ya Peter ya kufa, amesulubiwa kwenye msalaba, kichwa chini, miguu juu. Tena ukumbuke yeye mwenyewe ndiye alisema si kwa heshima. Jamani, jamani, watu wa Mungu, Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie sana.
Kweli Pastor.
Level zetu za Ukristo bado ziko chini. Mungu atusaidie tuweze kufika mahali tujae Roho. Petro alikuwa amejaa Roho kiasi ambacho Roho alikuwa anamsaidia kuyachukua maumivu mengine ambayo mwili wa kawaida hauwezi kuyachukua.
Ni kweli. Kuweza machungu hauwezi kuchukua. Ni kweli kabisa.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Haleluya.
Yeye Peter akaomba asulubishwe kichwa chini, miguu juu, kwa heshima aliyokuwa nao ya Mwokozi wake Yesu Kristo. Akasema sitaki kusulubiwa kama Yesu, nikaweka tu kichwa juu kama Yesu, mimi sasa niwekeni chini.
Ni kweli
Inauma sana, inauma sana kufa umewekwa msalabani, kichwa chini, miguu juu. Lakini lazima, nimesema tena, narudia tena, haya mateso tumeyasoma hapa kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12 mstari wa 10.
kabisa.
Wakati Paulo anawaandikia Wakorintho anasema kwamba I take pleasure, ninafurahia mateso, matukano, kudharauliwa na hivi vitu vyote masumbufu. Anasema nafurahia kwa ajili ya Kristo. Huwezi kufurahia mateso kama hujajaa Roho wa Bwana.
Ni kweli.
Hauwezi, hatuwezi kufurahia mateso ya namna hii kama hujajaa Roho. Lazima ujae Roho. Na ndio maana kama hujajaa Roho, mahali pengine maandiko yanasema kwamba waombeeni wanao waudhi.
Wauzi
Kiingereza inasema vizuri, pray for those who persecute you, sio kuwaudhi, wanaowatesa.
watesa. Kweli.
Huwezi kumwombea anayekutesa unless umejaa Roho. Ni rahisi kusema mdomoni, tena kama hujapitia nothing,
Ni kweli. Mko na mdomo
if you've never gone through nothing, it's so easy to preach to others. Ni rahisi tena kuwahubiria watu wengine, kuwaambia kwamba lazima uwabariki wanaokuudhi, lazima uwafanyie hivi. Wewe, oh, have you gone through nothing? Have you gone through anything? Umewahi kupitia wewe moto? Haleluya.
Eh.
Nimesema haleluya. Kwa hiyo lazima tung'ang'ane kujaa Roho. Hii kazi ya Mungu, tusipojaa Roho Mtakatifu, somewhere unaiachilia,
Ni kweli. Ni kweli.
somewhere unaacha. Kwani kugombana na watu?
My God, my God.
Huwezi kufanya kazi ya Mungu ukawa na uwezo wa kuwaunganisha maadui. Ni mpaka Roho mwenyewe afanye hiyo kazi, na lazima Mungu akuchague wewe kufanya hiyo kazi.
Ni kweli. Kweli kabisa.
Sio watu wote wanaweza kumfuata Benny Hinn.
Ni kweli.
Sio watu wote wanaweza kumfuata Brian Carn. Sio watu wote.
Kweli.
Kwa hiyo lazima Bwana akuchague kwa ajili ya kazi hiyo. Na usinidanganye kwamba umechaguliwa wewe na wakati mimi nakujua hata Roho Mtakatifu hujajaa. Hata kunena huwezi kunena kwa lugha. Ukinena unapiga zile za juu juu za akilini. Si unajua tumekaa kanisani muda mrefu eh? Unapiga na kuona kabisa hii tunapiga hii inapiga ni ya akilini mpaka unamaliza ni ya akilini. Haujawahi kuzama nikasema huyu sasa hivi sio yeye tena, amezaa, ameshapotea ndani ya Roho.
Jesus.
Mpaka ujae Roho afurike, akumiliki, anakuempower, anakupa nguvu.
Akupossess.
You must be empowered by the Holy Spirit.
Jesus.
Lazima upewe nguvu ya kuweza kumbariki anayekuudhi. Tena sio mara moja, kila anapo tena sio mmoja, kusanyiko.
Kuudhi.
Kusanyiko. Mungu atusaidie sana.
Amen.
Ndio maana lazima tuongeze bidii ya kumng'ang'ania Roho Mtakatifu ajae ndani yetu, ajae vizuri vizuri ndani yetu, tufikie mahali ambapo tunaweza kuwabariki wanaotuudhi, tunaweza kuwaombea wanaotuudhi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi bado sijafika kote huko, but I'm coming.
Amen.
Hallelujah. But I'm coming. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ni muhimu sana tulijue hilo na tulizingatie na tulifanyie bidii tunapokutana kwenye maombi kama maombi ya leo hivyo ni vitu miongoni mwa vitu tunaendelea kumwambia Mungu atuwezeshe, atusaidie. Na katika kujaa Roho Mtakatifu kuna levels. Wanafunzi wa Yesu walipopokea Roho Mtakatifu, ile siku Roho Mtakatifu amewajia, walibadilika kutoka wale ambao walikuwa hawajajaa Roho Mtakatifu wakawa wale waliojaa Roho Mtakatifu, wakaweza kufanya mengi na miujiza mingi ikatokea. Mnanisikia watu wa Mungu?
Ndio.
Ndiyo, Pastor.
Lakini kadiri miujiza na makubwa yalikuwa yanatendeka, ndipo na mateso yao yalikuwa yanaongezeka.
Ongezeka. Ni kweli.
Lakini katika kuongezeka katika miujiza na mateso, na Roho alikuwa anaongeza nguvu yake ndani yao. Nguvu, kuna nguvu. Jamani, listen. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia anapokujilia anakuempower.
Ndio.
Na kwa sababu Biblia inasema kama Roho Mtakatifu ana akili sana.
Ndio.
Anapokujia anapokuja juu yako haachilii kila kitu.
Ni kweli.
Anajua wapi huwezi kuhandle.
Ni kweli.
Anajua kitu gani huwezi kwenda kwa pale ulipo. Kwa hiyo anajaa ndani yako, lakini anaachilia vitu vichache vichache kwanza, afu anakuwa na kusoma.
Hallelujah.
Unavyoendelea kukua na kuelewa na kuelewa, anazidi kuachilia zaidi.
Jesus. Jesus. Ndio.
Mtu ameokoka na mwaka mmoja, ana miezi mitatu, ana siku 10 za wokovu, anapokea na ujazo wa Roho Mtakatifu. Wewe unafikiri Roho Mtakatifu ataachilia karama zote mtu ana siku 10 za wokovu?
Hawezi.
Hawezi. Kwa sababu huyu ni mchanga wa kuweza kuvumilia kasheshe.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ananiambia kwamba katika kujaa anapoingia ndani ya mtu, anakupa uwezo wa vitu fulani fulani kutegemeana na season.
Ni kweli.
Inapofikia season ya mateso, anakupa tena, anaachilia uwezo kama sponji ya kuabsorb uchungu bila kusikia kuchukia watu.
Kweli.
Anakuwezesha. Unaweza ukapata maumivu ukasikia chuki siku mbili tatu, lakini somewhere anakuwezesha kuachilia.
Natoka. Ndio.
Anakuwezesha kuachilia uchungu ambao mtu mwingine anaushikilia mwaka mzima, wewe utaushikilia mwezi mmoja miwili, unauachilia, let go, unaacha, unaenda.
Ni kweli.
Haleluya,
Amen.
Hallelujah.
haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Kwa hiyo lazima tulikumbuke hilo, na katika kukutana kwetu katika maombi na hata katika maombi yetu majumbani kama Wakristo, tumwombe Mungu aendelee kutujaa, tumwombe Roho Mtakatifu aendelee kutufunika na kutujaza uwezo wa kuweza kuyakubali mateso ya hii Injili na kulifuata jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nataka nimalize, muda umeenda sasa, nataka nimalize. Warumi sura ya 8 mstari wa 35. Warumi sura ya 8 mstari wa 35, Romans chapter 8 verse number 35. Romans chapter 8 verse number 35. Haleluya.
Amen.
Nimefurahi kumuona mama. Mama, Mungu akubariki sana.
Mm.
Mungu akubariki sana. Tunajifunza maneno machache kutia moyo kwa ajili ya maombi yetu ya leo, na kichwa cha habari ambacho tunacho ni persecuted to be promoted, kuteseka kwa ajili ya kuinuliwa. Tumesoma mistari kadhaa. Tuna record video, kwa hiyo tutakutumia video utaweza kuyasikia yote ambayo tumejifunza leo. Romans chapter number 8 verse number 35.
Mm-hmm.
Kama uko pale sema amen.
Amen.
Nataka unisomee Pastor Nnunu kama uko pale mama.
Tasoma katika jina la Bwana.
Ndio.
Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Aha.
Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga?
Come on. Come on. Come on. Come on.
Who shall separate us from the love of Christ?
Aha.
Shall tribulation Or distress, or persecution, or famine, or nakedness, or peril, or sword.
Aha. Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Aha.
Niendelee?
Atisha hapo hapo.
Okay.
Watu wa Mungu, naomba mnisikilize kwa dakika moja, sekunde chache tu. Huyu ni Paulo anaandika. Anawaandikia watu gani? Anawaandikia Warumi. Anasema ni nani anaweza kututenga na upendo wa Kristo?
Mm.
Ni kitu gani kinaweza kututenga na upendo wa Kristo? Yaani jibu lake ni kwamba hakuna.
Mm.
Anaanza kuvitaja. Hivyo anavyovitaja ndio ambavyo vina uwezo wa kututenga na upendo wa Kristo. Lakini upendo wa Kristo kwa maana ya kwamba tunapata hofu na tunaamua kumwacha Kristo.
Mm. Mm.
Tuko pamoja?
Ndio.
Anasema ni nani au ni kitu gani kinaweza kututenga na upendo wa Kristo? Anaanza kuvitaja. Nataka kusema hivi,
Mm.
mnisikilize.
Ndio.
Upendo wa Kristo, nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hapa, si kila Mkristo anauelewa vizuri.
Ni kweli.
Kuna upendo wa Kristo wa kumpenda Kristo kwa sababu ya mazuri anayokupa,
Mm.
ambao wengi tunajua hiyo part, lakini kuna kumpenda Kristo kwa level ya kuteseka kwa ajili yake.
Mm.
Hiyo part sasa, hiyo sehemu sasa inakuwa tofauti kidogo, inapunguza idadi ya Wakristo,
Ni kweli, Pastor. Halabusa.
na ndio anaizungumzia hapa kwamba nafika mahali au nafika mahali ninampenda Yesu kiasi kwamba hata upanga hauwezi kunitenganisha, hata kukosa, hata njaa, hata uchi.
Ndio. Jesus. My God, my God.
Anasema mpaka uchi, kudharaulika. Maana yake ni kwamba ni kudharaulika. Hata hivyo vitu haviwezi kunitenga na upendo wa Kristo. Upendo kwanza wa yeye kunipenda vile nilivyo, lakini mimi kumpenda hata katika mateso. Haleluya!
Hallelujah.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ni jambo la muhimu sana jamani, tuendelee kukaa na Mungu, tujifunze mezani pake, tupokee elimu yake, ufahamu wake, na mioyo yetu iwe na ule uvumilivu ambao ni wa muhimu sana.
Amen.
Sikiliza, lazima kwanza kuwe kuna utayari wa kumjua Mungu na kumfuata Mungu na kujifunza kwa Mungu, na mioyo yetu ibadilike, mioyo yetu iweze kufika mahali ambapo tuna uelewa mkubwa. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Muda umeenda sana, ngoja niruke nikasome kitabu cha Matendo ya Mitume, the book of Acts chapter 22 verse number 7.
Mm.
The book of Acts 22:7. Kitabu cha Matendo sura ya 22 mstari wa 7. Kama umefika pale, Pastor Nnunu, you can help me.
Mstari wa ngapi, Pastor?
Mstari wa 7. Kama hujafika, mimi nimefika tayari.
Kitabu gani?
Matendo ya Mitume 22 mstari wa 7.
Mm.
Naweza kukusomea afu kuna tunatafuta Kiswahili chake.
Matendo ya Mitume.
22 7.
Shafika, Pastor. Nishafika.
Umefika?
Mm.
Hebu soma.
Nikaanguka nchi,
Aha.
nikasikia sauti ikiniambia, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi?
Aha. Aha.
Nikajibu, wewe unani, Bwana? Akaniambia, mimi ni Yesu Mnazareti ambaye wewe unaniudhi.
Come on. Aha. Jamani, namaliza sasa. Namaliza. Biblia inasema hivi, mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya na hayo yote.
Lakini Bwana humponya na hayo yote.
Unapoteswa wewe, ule uchungu unaopata na mateso yanamfikia mpaka Yesu.
Yes, Lord. Halabusaya.
Yanamfikia mpaka Yesu. Wakati Sauli anatesa kanisa, mnanisikia?
Mm.
Kulikuwa na idadi kubwa ya Wakristo waliokuwa hawawezi kupata picha kama na Yesu mwenyewe alikuwa anateseka.
Ndio.
Kama ambavyo hata leo tunaweza kuwa tunapata mateso, hatuwezi kupata picha na Yesu anateseka kiasi gani.
Ndio.
Kumbuka kwamba baadhi yetu hapa Columbus tumeacha mengi kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili. Kuna wengine hapa Columbus tumeacha mengi kwa ajili ya Kristo na kwa ajili ya Injili.
Tumesemwa mengi na tutasemwa mengi. Tulichukiwa, kuna mwingine hata humjui. Haleluya, haleluya.
Mm. Hallelujah.
Amesikia upande mmoja akaushikilia, akikuona na kuona wewe takataka. We imagine kuna watu wengine ana nerve, alikuona na akajua wewe ni mtumishi wa Mungu. Siku moja amegeuka anakuona wewe huna maana tena.
Mm.
Yanatokea hayo na yatatokea sana.
Mm.
Lakini natiwa moyo hapa, kumbe unapoteswa yale mateso mpaka Yesu wewe anamfikia. Na ukumbuke kanisa liliteswa kwa muda mrefu kabla Yesu hajatokea, akasema enough is enough. Mnanisikia jamani?
Ndiyo, Pastor.
Kanisa lilipitia mateso kwa muda kabla Yesu hajatokea hapa. Huu mstari wa 8 sura ya 22, Yesu anatokea anamwambia Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Kwa maana nyingine alikuwa anayapata mateso ya kanisa, lakini bado alikuwa anaona, anasubiri kwanza mpaka alipoona sasa Sauli anavuka mstari, mpaka akaona kwamba sasa mateso alikofikia watoto wangu hawawezi kuvumilia tena, akainuka. Haleluya! Nimesema haleluya, nimesema haleluya.
Hallelujah.
Akainuka akasema, Sauli, Sauli, mbona waniudhi? Tujue ya kwamba mateso yetu, haleluya, mateso yetu, mateso yetu Yesu naye yanamfikia, na kwa wakati wake.
Mm. Mm.
Naweza kuweka hilo na kwa wakati wa Bwana, Bwana asifiwe. Na kwa wakati wa Bwana Yesu atasimama, atazungumza, atatupigania.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Ndio.
Naomba tusimame.
Hallelujah. Yes, God.
Glory to Jesus. You can end the video. Tutakwenda kutumia muda huu kuweza.